Akawa ananiomba kwamba nimsaidie kutangaza ile kinywaji chake cha Beleia. Sasa mimi nikawa nimekataa kupiga naye show kwa sababu kwanza mi ni mtunzi wa mashairi mkubwa, natungia watu wengi mashairi. Kwa hiyo sikuona kama kuna sababu labda ya mimi kupiga show na mtu mdogo kama yule. Unajua si watunzi wa mashairi ni wakubwa sana, wasanii wanatufahamu kwamba si ni watu wakubwa, watu wazito, tofauti na jamii inavyotujua kwamba sisi tumekuwa tukiandikia wasanii wengi mashairi, tungo mingi tumewaandikia, na wakina Diamond, wakina Alikiba, wakina Harmonize, wakina nani wanakujaga kuchukua mashairi kwangu mengi naandika, unakuta wao wanabadilisha labda kidogo, wanaweka vile wanavyopenda. Kwa hiyo juzi Diamond, juzi I mean, Alikiba alivyokuja akawa ananiambia kwa nini ni mtunzi mzuri wa mashairi, kwa nini usiwe chini ya lebo yangu? Kwa sababu alijua kwamba mimi kwa siku naweza nikaandika wimbo moja. Kwa kila siku nikawa natoa wimbo moja. Kwa mwaka nikatoa nyimbo 360. Ndio maana mimi nalisha wasanii wengi wakubwa. Lakini Alikiba alipokuja kuniambia kwamba niingie chini ya lebo yake, nilikataa kwanza, haezi kunilipa. Nikiangalia kwamba tukichukua time, tukichukua hela atakayenipa ni ndogo sana. Kwa hiyo nikaona haina haja kwa sababu sisi yani mimi kazi naifanya ya kuwatungia wao wasanii wakubwa wakubwa mashairi inanilipa sana. Kwa hiyo sikuona kama kuna haja ya mimi kwenda kuwa chini ya lebo ya Alikiba au nini. Nikamtolea tu nje kwa sababu kuna miziki kama 8 hivi nimemtungia Diamond. Kesho kutwa nadhani atatoa mziki mmoja. Ni mzuri sana, sitaki utaja kwa sababu nitakuwa nishashusha brand yake. Ndio kitu ambacho kinamfanya Alikiba aning'ang'anie mimi na mimi simtaki, na mimi sitaki kuwa chini ya lebo yoyote. Na najua Diamond anajua hilo, ndio maana hawezi kuniita kwenye lebo yake, kwa sababu anajua kwamba mimi sitaki hiyo kitu, mimi ni mtunzi tu. Tukutane tena wakati mwingine. Usisahau kusubscribe ili uendelee kukutana na makala mengi mbalimbali. Nataka nyimbo moja ambayo Diamond kabla hajatoa au Alikiba hajatoa, nitakuja na kuibia afu utaona ataitoa ili uamini kwamba mimi ni mtunzi mzuri sana. Subscribe, like, share and comment.